Hii. Baraza la mawaziri limeidhinisha kufunguliwa rasmi kwa kampuni za sukari sita na vilevile kusajiliwa upya kwa wakongwe kwenye mradi wa Inua Jamii. Haya yamefanyika katika ikulu ndogo ya Sagana, huku Rais William Ruto akiendeleza ziara yake Mlima Kenya kwa siku ya nne. Wakati huo huo, rais amefanya mkutano na viongozi wa Mlima Kenya na kuonekana kuwapa kibarua waliofika kwenye mkutano huo kueneza habari kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza na kazi yake kwenye maeneo yao. Daniel Kariuki anaarifu.
Kwa siku ya nne mtawalia ya Rais William Ruto na viongozi kwenye serikali ya Kenya Kwanza wameendeleza kazi zao kutoka eneo la Mlima Kenya. Rais hii leo akifanya mkutano na viongozi pamoja na wadau kwenye sekta mbalimbali kutoka eneo la Mlima Kenya. Kwenye mkutano huu viongozi kutoka kaunti za Mlima Kenya wakielezea matatizo yanayowakumba haswa kwenye sekta mbalimbali, haswa swala la kazi likishamiri. Lakini Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali imeweka mikakati mbalimbali kushughulikia matakwa ya eneo la Mlima Kenya, akisema kuwa kuna umuhimu wa viongozi kuelezea Wakenya na haswa watu wa eneo la Mlima Kenya yale serikali yake ilikuwa inaendeleza.
For the record, the mountain is calm and it is satisfied with the leadership of President William Ruto so far. And the mountain will continue being behind fully our president. And in this region, once we have accepted you, unless you betray us, because we hate betrayal. Your betrayal we hate. And that is why when Uhuru Kenyatta betrayed you, tuliwachana naye tukakuja kwako. So, Sisi, Your Excellency, let nobody dream and imagine that there can never be a problem.
Hii serikali ya saa hii ni ya mahasla. Hapa hakuna handshake, hapa hakuna nusu mkate, hapa hakuna chochote. Kazi ile iko hapa ni ya hawa, kazi ya housing, kazi ya digital jobs, kazi biashara ya hawa. Hiyo ndio kazi iko, ama kuna kazi ingine?
Na kwa mara ya kwanza mkutano wa baraza la mawaziri ukifanyika eneo la Sagana, ambapo maswala kadha wa kadha yameafikiwa. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, serikali inapania kuanzisha upya kampuni sita za sukari nchini kukabiliana na changamoto la sukari na kuwashughulikia wakulima. Kulingana na baraza hilo, kampuni za Nzoia, Chemelil, South Nyanza, Miwani, Muhoroni na Mumias ndizo zitakazofunguliwa tena. Pia baraza la mawaziri limeidhinisha kuwa serikali itaanza upya kusajili wale watakaonufaika kwenye mradi wa Inua Jamii unaohusisha wakongwe na wale wasiojiweza. Usajili huu unatarajiwa kuanza Septemba tarehe 1. Kwa ziara siku ya nne, rais alizindua rasmi kiwanda cha maziwa cha KCC eneo la Kiganjo na kutangaza kuwa kiwango cha maziwa nchini kitapanda maradufu miaka 5 ijayo.
My instructions to KCC is that let us begin to think about how we are going to cut out costs and to cut out brokers and to eliminate unnecessary expenses so that mkulima aweze kupata ile 50 iende kwa mfuko yake. Hapo tujipange na hawa watu wengine. Na mimi nataka pia niwaulize cooperatives ambao wanashughulika na hii kazi.
Rais Ruto anatarajiwa kukamilisha ziara yake Jumatano. Daniel Kariuki, KTN News.
Na muungano wa Azimio la Umoja One.